Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kuhusu fikra, kwa kweli nimetambua kwamba fikra ya mtu inaweza ikajengwa na vitu vitatu. Mimi mwenyewe, watu wanaonizunguka, lakini kikubwa Mungu. Na nilipoangalia mimi binafsi nikaona Mungu hana shida yoyote kuhusu fikra zetu. Nilipoangalia upande wa pili, mimi mwenyewe binafsi naweza nikawa na fikra nzuri sana, lakini nikigeuka niwaangalie watu, hivi nitaweza kweli? Nitafanikiwa kweli? Kumbe sasa nimejua mimi ambavyo nilivyo ni product ya fikra zangu ambazo naweza nikawa nazo kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo kupitia hili somo, nakumbuka kuna siku nilikuwa nimeenda benki. Sasa benki, unajua ukienda una hela nyingi, watu wakiwa kwenye vifungashio, kwenye lambo, wanaingia tu moja kwa moja kule ndani. Sasa mimi nikawa siku moja nimekaa nikawaza kwenye ile phone nikasema, hivi na mimi siku itatokea kweli nimeshika lambo, nimeingia kwenye kale kachumba, yani naitwa tu yani hivi. Mimi mwenyewe tu nikajisemea hivi itawezekana kweli? Mambo mengine tuachie wengine. Lakini sasa kwa somo hili ninajua ni ndani ya miaka fulani nitaingia kabisa yani na kifungashio cha mihela pale ndani.
Ule mlango unakuhusu.
Maana fikra imeshabadilika.
Ule mlango unakuhusu na wewe. Asante.